Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma an jami'i sahabati Rasulillahi ajma'in. Radiyallahu ta'ala anhum ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. A'udhu billahi as-sami'il 'alim min ash-shaytanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. Ndugu yangu mtazamaji Muislam, popote pale utakapokuwa na utakapokuwa unafikiwa na matangazo haya, kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, leo tupo katika siku ya mwisho ambazo ni tarajiwa katika siku ya tarehe 29 katika mwezi wa Ramadhan, ambayo ni siku ya mwisho. Huenda mwezi ukaandama leo au ukaandama kesho, lakini vyovyote vile itakavyokuwa, kuna ambayo lazima tukumbushane Waislamu, tuelekezane, tushauriane, tunasihiane, ambao ni mwongozo unatoka katika Uislamu. Tutayazungumza mambo mawili hapa katika wakati wetu huu. Jambo la kwanza, tutazungumza kuhusu Zakatul Fitr. Tutaieleza Zakatul Fitr maana yake ni nini na Mtume sallallahu alaihi wasallama amewajibishiwa mwaka gani. Pia vile vile tutaangalia masharti ya anayetakiwa kutoa Zakatul Fitri ni masharti gani. Lakini pia vile vile tutaangalia ni kiwango gani ambacho kinachotakiwa kutolewa Zakatul Fitri. Lakini pia vile vile tutaangalia rai za baadhi ya wanachuoni ambao wanaosema lazima Zakatul Fitri iwe chakula na wanaosema inawezekana hata gharama yake ikatolewa. Neno Zakatul Fitri au taarifuha, wanasema wataalamu wanachuoni wa fiqh, hiya qadrun muayyan min almal, ni kiasi maalum kinachotathminiwa katika pesa, yajibu ikhrajuhu, ambacho ni wajibu kukitoa kiasi hicho, inda ghurubi shams, linapozama jua, akhiru yaumi min ayami Ramadhan, katika siku ya mwisho ya Ramadhan, kwa mfano siku kama ya leo. Kwa hiyo Zakatul Fitri ni kiwango kinachotolewa cha mali ambacho kitathaminiwa katika chakula, kinatakiwa kitolewe baada ya kuzama kwa jua siku ya mwisho ya Ramadhan. Lakini wakasema bishurutin muayyana, kwa masharti maalum ambayo yanatakiwa ili iwe Zakatul Fitri. An kulli mukallaf, inatakiwa itolewe na kila mukallaf ambaye ni baligh, lakini waman talzamuhu nafaqatuhu, na awatolee wale ambao wapo chini yake katika usimamizi wake wa matumizi pale nyumbani. Hiyo ni maana ya Zakatul Fitr. Zakatul Fitr imewajibishwa kutolewa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam mwaka gani? Wanasema wanachuoni, almashhuru fi sanati athania, inayojulikana kwamba imefaradhishwa Zakatul Fitr katika mwaka wa pili lilhijra, tangu Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa amehama, na ndiyo siku au ndiyo mwaka ambao imefaradhishwa ndani yake mwezi mtukufu wa Ramadhan. Dalili ya kuwepo Zakatul Fitr kwamba ni wajibu kwa kila Muislamu ambaye atakayekuwa na masharti haya aweze kutoa. Ma rawahu Shaykhani al-Bukhari wa Muslim rahimahumullah na Abdullah ibn Umar radiyallahu anhuma anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam farada zakat al-fitr min Ramadan ala an-nasi sa'an min tamrin au sa'an min sha'irin ala kulli hurrin au 'abdin dhakarin au untha min al-muslimin. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Mtume sallallahu alayhi wasallam kupitia riwaya ambayo anaisimulia Abdullah ibn Umar ambaye ni sahabiyun jalili, mtoto wa Umar ibn Khattab, yeye wakati Mtume analieleza tukio hili na anatoa maelekezo haya, yeye alikuwa anamuona Mtume sallallahu alayhi wasallam na anamshuhudia Mtume sallallahu alayhi wasallam maneno haya yakitoka kinywani kwake. Anasema Rasulullah faradha zakat al-fitr min Ramadhan ala an-nas, Mtume amewafaradhishia Waislamu watoe zakatul fitr saa min tamri, watoe pishi ya tende, Au sa'an min sha'ir, au pishi ya ngano, ala kulli hurrin au abdin, itolewe na kila Muislamu ambaye yupo huru ama ni si huru, lakini yupo chini ya usimamizi wa mtu, dhakarin ni mwanamume au untha au mwanamke katika Uislamu. Hii ni hadithi katika Sahih Bukhari, ni hadithi 1433 na katika Sahih Muslim ni hadithi ya 984. Kwa hiyo hapa tunapata fundisho kwamba Zakatul Fitry ni Mtume sallallahu alaihi wasallama ameweka maelekezo kwamba kinachotakiwa kutolewa ni saa min tamri, ni pishi ya chakula cha tende au ngano. Na Mtume ametaja hizi kwa sababu ndiyo vyakula ambavyo vilivyokuwa vikipendwa pale mjini kwao pale Madina. Masharti ya kutoa Zakatul Fitry. Huyu anayetakiwa kutoa Zakatul Fitry anatakiwa awe ametimiza masharti yafuatayo. Ndugu mtazamaji, nifuatilie kwa makini kwa sababu tunatakiwa tufuatilie utaratibu wa ibada yetu. Jambo la kwanza wanasema al-awwal al-islam au an yakuna musliman. Jambo la kwanza, mtoaji anatakiwa awe Muislamu. Maana yake ni kwamba fala tajibu zakatul fitri ala al-kafir, Zakatul fitri haimpasi kafiri. Chukua mfano, ikatokea mtu ambaye sio Muislamu, kwa utajiri wake atakaokuwa nao au kwa umashuhuri wake atakaokuwa nao, ama ana uwezo ama ana madaraka, akawakusanya watu kama vile wanavyokuwa wale ambao si Waislamu huwa wanawaalika watu katika futari, lakini yeye akaamua kuwakusanya Waislamu, akasema mimi hawa nimewaita kuwatolea Zakatul Fitri, wakati yeye si Muislamu. Ile siyo Zakatul Fitri, unaitwa ni msaada wa kawaida. Kwa hiyo sharti ya kukubalika Zakatul Fitri lazima mtoaji kwanza awe Muislamu. Sharti ya pili, ghurubu shams akhir yaumi min Ramadhan, ni kuzama kwa jua siku ya mwisho wa Ramadhan. Ina maana lazima jua liwe limezama. Lakini kwa mfano wakati huu saa 8, saa 9, kama mtu anaweza akatoa, ni wakati ambao ni jawazi, inajuzu kutoa wakati huu, lakini kwenda kutoa wakati ambapo baada ya jua kuzama ndiyo hasa wakati wake, na ndivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa ametoa maelekezo. Sharti ya tatu, an yujada ladaihi fadlun min almali yazidu an quti wa quti ahli, awe na kiwango cha chakula, yani matumizi ya siku ya Eid. Huyo anayetakiwa kutoa Zakatul Fitr, kwanza tayari sharti ya kwanza ni Muislamu ametimiza. Sharti ya pili, jua limeshazama. Sharti ya tatu, ana akiba ya matumizi ya siku ya Eid. Kwa mfano, amefanya mahesabu chakula cha asubuhi cha yeye na familia yake anacho. Amefanya mahesabu chakula cha mchana yeye na familia yake anacho. Amefanya mahesabu chakula cha jioni yeye na familia yake anacho. Kile kitakachozidi zaidi ya kile cha usiku, ina maana kile kilichozidi zaidi ya cha usiku ambacho kinakwenda kuangukia siku ya pili, kile ndicho anachotakiwa akifanyie mahesabu. Chukua mfano, mtu amefanya mahesabu tayari chakula cha asubuhi kimepatikana, mchana kimepatikana, na tayari cha usiku anacho. Ana akiba takriban, kwa mfano amebakiwa na shilingi 20,000, ama amebakiwa na shilingi 30,000, ama amebakiwa na shilingi 50,000, ama amebakiwa na shilingi 100,000, au ana milioni 1 amebakiwa nazo. Huyu anatakiwa afanye mahesabu kwa sababu anacho cha ziada cha siku ya pili. Wanaotakiwa kupewa Zakatul Fitry ni nani? Wanaotakiwa kupewa Zakatul Fitry ni wale ambao hawana uwezo wa kuendesha maisha yao siku ya Eid. Maana yake Uislamu unatufundisha hapa kwamba kuingiza furaha katika familia za Kiislamu. Kwa hiyo Muislamu anatakiwa awaangalie wale ambao hawana uwezo wa kujiweza, aweze kufanya mahesabu. Kwa mfano, fanya mahesabu ya watu wako uliokuwa nao nyumbani, alafu uangalie unataka kuwapa watu kiasi gani. Lakini Abdullah ibn Umar amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam amefaradhisha kwamba ni itolewe, kwamba alitoa pishi ya tende au pishi ya shairi. Pishi ya shairi wanasema wasa'u alladhi kana yasta'miluhu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam inma huwa ibaratun an arba'ati amdadin, yani arba'u hafanati. Pishi ambayo Mtume alikuwa akiitumia yeye mwenyewe, maana yake ni kwamba ni vibaba vinne ama machoto manne, ambayo wanasema ni machoto manne ambayo ni sawasawa na kilo 2 na gramu 40. Ili kuondoa katika shaka ni sawasawa na kilo 2.5. Lakini kuna baadhi ya wanachuoni wa fiqh wanasema ni sawasawa na kilo 2 na gramu 176. Ili kutoka katika huu wasiwasi ni vizuri kubakia pale pale katika kilo 2.5, ambapo ni chakula kinachotakiwa kutolewa pale. Hiki ni chakula gani? Wanasema wanachuoni, fa idha kana ghalibu qut baladina alyawm huwa albirr. Kwa mfano chakula chetu kwa kipindi hiki katika mji wetu ama eneo letu ni ngano, kwa mfano tutatoa ngano. Kwa mfano katika miji ya pwani chakula ambacho kinapendwa sana ni mchele. Ukienda katika miji mingine ya bara, kuna baadhi katika baadhi ya makabila au jamii nyingine za watu wa bara, kumpelekea mchele kwake sio kitu muhimu sana kama unavyoweza kumpelekea mahindi. Kuna wengine chakula adhimu sana katika mikoa yao ni ndizi. Kuna baadhi ya mikoa mingine ni ndizi. Ndizi ni adhimu sana. Kuna wengine ni mihogo, kuna wengine ni maharage, yani ni chakula adhimu sana. Kwa hiyo chakula kinachotakiwa kutolewa zaka ni chakula ambacho wenyeji wa pale, Waislamu wa pale, ni chakula ambacho wakipewa wanakuwa na thamani nacho, na anakuwa ana thamani na yule aliyempa kile chakula. Kwa mfano katika miji ya pwani yote takriban inakuwa ni mchele. Sasa hapa katika kutoa chakula, madhhabu Imamu Shafi'i rahimahullah, Imamu Shafi'i yeye anasema annahu la tajzi'u alqima au la tujzi'u alqima la bal la budda min ikhrajiha qutan min ghalibi aqwati dhalika albalad. Imamu Shafi'i anasema haijuzu kutoa thamani ya pesa, lazima itolewe kiwango cha chakula ambacho pale mjini kinaliwa. Hiyo ni rai ya madhhab ya Imamu Shafi'i rahimahullah. Upande wa madhhab Abu Hanifa anasema la ba'sa bilqima, kwamba si vibaya kutoa thamani, si vibaya kutoa thamani. Kwa sababu gani wanasema? Kwa sababu nadharan fi hadha al-asr, kulingana na muda huu tuliokuwa nao, muda tuliokuwa nao, wanasema wa huwa jawazu daf'u al-qima, unaweza ukatoa thamani. Kwa nini unaweza ukatoa thamani kwa kipindi hiki tulicho nacho? Wakasema lianna alqimata anfa'u lilfaqiri alyawm min alqut nafsu, kwa sababu leo kutoa thamani ya pesa inakuwa na manufaa kwa yule unayempa kuliko kumpa chakula. Lakini wakasema wa huwa aqrabu ila tahqiqi alghayati almarjuwa, kumpa mtu thamani ya pesa yani kwa kweli ndio inafikia katika lengo. Lakini ukirejea kule katika sunna yenyewe ni kutoa chakula, na ambako ndiko Imamu Shafi'i rahimahullah yeye amebakia akasema hapana, kinachotakiwa itolewe chakula kama ilivyokuwa imetolewa wakati wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sasa hapa tunapata fundisho kwamba ikiwa kuna tatizo la aina yoyote limetokea kwa Waislamu, basi ni vizuri kila mmoja aangalie, anayetaka kutoa thamani atoe na anayetaka kutoa chakula atoe. Lakini kama mtu anacho cha ziada, ushauri wangu mimi, unaweza kwa mfano ukampa mtu kilo 2 au kilo 2.5 au kilo 5, lakini ukamwekea juu na shilingi 5,000 ama shilingi 10,000, itakuwa ni vizuri zaidi. Hii ni kulingana na uwezo wa yule mtoaji. Na kama uwezo wa mtoaji ni uwezo wa chakula tu, atakuwa yuko sahihi. Lakini huyu naye anayetoa pesa atakuwa, kwa sababu anaangalia. Chukua mfano mtu ambaye, ndugu yangu mtazamaji unaoniangalia sasa hivi, chukua mfano mtu ambaye umpelekee kilo 2.5 za mchele, lakini kuna mtu umempelekea shilingi 10,000. Furaha usoni itaonekana ni yule ambaye umempa 10,000, furaha itakuwa kubwa sana. Lakini ukamchukua kilo 2.5 ukampa tu hivi hivi, bana, sadaka yangu hii, sawa. Lakini ukichukua huo huo mchele, usimpe mchele, lakini ukampa hizo kilo 2.5 ama kilo 5, ukamwambia bana, chukua hizi hapa shilingi 10,000, yani moyo wake unakuwa na furaha, kwa sababu ile 10,000 inawezekana tatizo lake si chakula, inawezekana ana tatizo lingine. Kwa hiyo hapa tunapata kwamba inawezekana rai aliyechukua Abu Hanifa kwamba inawezekana huyu mtu ukampa pesa, hizi pesa zinaweza zikaenda zikamtatulia tatizo lingine.
Ambalo utakuwa umetoa mchango mkubwa sana. Lakini rai zote ni sahihi, lakini rai ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo aliifanya ni kwamba ni chakula, na ndio mpaka Rasulullah anaondoka duniani, wakina Abu Bakar, Umar, Uthman, Ali na masahaba waliofuatia wote walikuwa wanafuata namna. Lakini Imamu Abu Hanifa rahimahullah, hii ni rai yake ya kutoa thamani ya chakula, ya thamani ya pesa. Ni wakati gani tunaotakiwa kutoa zakatul fitr? Wanasema yusannu adauha sabahu yaumul Eid, ni sunna kuitoa zakatul fitr asubuhi ya siku ya Eid, qabla alkhuruji ila salah, kabla ya kwenda kusali Eid. Ina maana ni sunna. Kwa mfano kama mimi nipo hapa msikiti wa Mkwajuni na ndio niko ninaswalia hapa na naishi maeneo ya hapa Mkwajuni Kinondoni, labda nipo Moscow Moscow hapa, au nipo hapa nipo studio hapa, ama nipo maeneo mengine, lakini msikiti wangu kwa mfano ni hapa Mkwajuni, natoa mfano. Maana yake ni kwamba nitakuwa namsikiliza, namwangalia imamu, ima nitamwangalia Imam Kamanda au Kimungu au Almasi, je, wameshapanda mimbar kwa ajili ya kuswalisha Eid? Sasa kama itakuwa bado, nikawaona kabisa, nikahakikisha kwamba bado, ina maana kwa eneo langu lile mimi ninaloswalia Eid pale bado, kwa hiyo nitatoa zakatul fitri pale. Nitakapokuwa nimetoa zakatul fitri pale pale, mmoja katika maimamu akawa ndio zamu yake, labda amepanda kwa ajili ya kuendesha sala ya Eid, itakuwa tayari nimeingia katika zakatul fitri. Lakini ukaja ukaitoa zakatul fitri baada ya kuwa umeshatoka msikitini, ndio ukarudi nyumbani ukatoa maagizo, jamani, ule mchele uko wapi? Au zile pesa ziko wapi? Ukaanza labda kama umeamua kutoa pesa, ukaanza kuwaingizia watu katika Tigo Pesa ama M-Pesa au Z Pesa ama Airtel Money, ukaanza kumuingizia huko, ina maana kwamba ile itakuwa ni sadaka kama sadaka ya miezi mingine. Lakini ukitoa zakatul fitri kabla ya kuswaliwa salatul Eid, ile ndiyo zaka ambayo inayotakiwa. Katika Sahih Bukhari, Abdullah ibn Umar ibn Khattab radhiyallahu anhuma anasema, wa amara an-nabiy sallallahu alayhi wasallam an tuadda qabla khuruji an-nas ila as-salah. Mtume amewaamrisha Waislamu waweze kuitoa ile zaka kabla ya kwenda kusali. Haya ndiyo mambo ambayo tunatakiwa kuyafahamu. Lakini wanaopewa ni nani? Miongoni mwao ni mafakiri na maskini. Hawa wanatakiwa kupewa. Lakini hawa mafakiri na maskini ni nani? Wanasema tofauti kati ya masikini na mafakiri. Wanasema fakiri ni kundi la watu wasiojiweza kabisa kumudu maisha yao bila ya kupata msaada kutoka kwa watu wengine. Hao ni maskini. Ni watu ambao hawezi kuweza kuendesha maisha yao. Yani fakiri ni mtu ambaye hawezi kuendesha maisha yake kabisa mpaka apate msaada kutoka kwa mtu mwingine. Kwa hiyo huyu tutamwangalia katika zakatul fitr. Lakini maskini ni kundi ambalo ukiwaangalia haraka haraka unaweza ukamuona kwamba huyu mtu anajiweza, lakini hali yake angalau ina nafuu kuliko huyu fakiri. Chukua mfano maskini, ili maisha yake yaende nyumbani yeye na familia yake mpaka jioni, ina maana matumizi yake mfano ni shilingi 10,000, lakini amehangaika huku na huku mpaka yeye na familia yake wameingia kitandani kwenda kulala, wamefanikiwa kupata matumizi na mahitaji ya kutwa nzima shilingi 400. Ina maana shilingi 1000 ndio ingewatosha. Kwa ina maana wana pungufu ya matumizi ya shilingi 600. Ina maana huyu ni maskini. Kwa hiyo hawa ni watu wa kuangalia kwa ajili ya kuwasaidia kuingiza furaha katika familia zao. Lakini niseme jambo ambalo siwezi nikaacha kulisema, katika watu ambao tunatakiwa tuwaangalie watu ambao wapo karibu na nyinyi Waislamu, ambao wameendesha shughuli zenu katika mwezi mzima wa Ramadhani. Siwezi kuacha kusema na wala siogopi chochote, lakini lazima niseme, sababu hao ni watu wa Mungu. Waangalieni maimamu wenu popote pale mtakapokuwa, popote pale utakapofikiwa na ujumbe wangu huu. Allah Allah maimamu wenu waangalieni, Allah Allah waadhini wenu, Allah Allah waangalieni wale ambao wanaofanya usafi katika misikiti yenu. Hawa ni watu muhimu sana. Allah Allah waangalieni walimu wanaofundisha Qur'an, wametelekezwa sana, wamesahaulika sana. Hakuna mtu anayejua thamani ya mwalimu wa Qur'an. Ada ni kidogo sana, shilingi 2500 madrasa, lakini mtoto huyu anayetolewa shilingi 2500 huku shule analipiwa mpaka milioni 1. Lakini hii 2500 hailipwi huku madrasa, Na mwalimu akitaka kuifuatilia, wazazi wanasema ustazi anapenda hela huyu ustazi wa chuo, lakini huku shuleni anakwenda kulipiwa ada. Tena mtoto akirudishwa nyumbani, mzazi anaweza akakaa kwa headmaster ofisini, anamsubiria headmaster kama vile yupo kwenye Alkaaba anafanya tawafu, amekaa kimya kabisa. Kwa hiyo ni kwamba tuwakumbuke hawa watu niliowataja kwa makusudi kabisa, kwa sababu ni watu hata wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anawaangalia.
Namuomba Allah awe shahidi kwamba nimewafikishia ujumbe huu. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.